Naam, mambo vipi mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza OSTAZ JUMA. OSTAZ JUMA ni kwamba ameconfirm it's official kwamba HARMONIZE na POSHY Queen wamerudiana. Tunakumbuka hapo kwamba before OSTAZ JUMA alikemea sana vitendo ambavyo POSHY alikuwa amevifanya kwa HARMONIZE, kitu ambacho kilikuwa kimeonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba ni jambo ambalo la kukera, limemkera sana OSTAZ JUMA, vitendo vya POSHY Queen kwenda kuzungumza na wanaume wengine, kumiminiwa vinywaji na wanaume wengine kama vile ana mazoea nao au anafahamiana nao, anaruhusu ukaribu ujitokeze kati yake yeye na wanaume wengine, ilhali kwamba katika hiyo event pia HARMONIZE alikuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho OSTAZ JUMA alikikemea, lakini at the end of the day unajua mapenzi bwana hayaingiliwi. Kwa hiyo sasa baada ya OSTAZ JUMA kukemea sana ni kwamba at the end of the day ni kwamba HARMONIZE na POSHY Queen wamemisiana, wamerudiana, na OSTAZ JUMA amekuja pia kuzungumza kuhusiana na kurudiana kwa vijana hao. Amezungumza kwamba it's official, ni kweli kwamba HARMONIZE kweli alikuwa amemisi POSHY Queen na ikabidi amuombe warudiane, na mpaka sasa hivi ni kweli amefanya hivyo, na tumeona hata HARMONIZE hajaishia tu kwamba amerudiana na POSHY Queen, hapana, ni kwamba amempa mpaka nafasi ya kazi POSHY Queen, yani amempa umeneja POSHY Queen, kitu ambacho alishakifanyaga pia kwa Kajala. Umeona? Yani ni vitu fulani hivi vya ajabu sana. Huyu jamaa anarudia rudia maisha, yani ni yale yale, anajabadilika. Ni kwamba before alimpaga umeneja Kajala, lakini pia mwaka huu pia yuko katika mahusiano na POSHY Queen, amempa POSHY Queen umeneja, lakini sio kwenye upande wa mziki, amempa POSHY Queen umeneja kwenye upande wa kampuni ya kubeti ya Buku wa Milioni. Kwa hiyo ni the same thing. So OSTAZ JUMA hapa amezungumza vitu vingi tu kuhusiana na kurudiana kwa HARMONIZE na Kajala na sorry na POSHY Queen baada ya siku 3 nyuma kupewa habari kwamba wawili hao walikuwa wameachana. So nataka pomsikilize OSTAZ JUMA hapa, tuko naye, msikilize kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na situation hiyo ambayo imetokea.
Ya, kama nilivyosema juzi kwamba kuachana sio ugomvi, kuachana si uadui. HARMONIZE na POSHY Queen wamemaliza tatizo lao. HARMONIZE na POSHY Queen wamemaliza tatizo lao, na hivyo kwa sasa wako pamoja. Hivi sasa mambo yako shwari. POSHY Queen na HARMONIZE wamemaliza mambo yao. Kasoro ambazo zilizokuwepo wamezimaliza, wamezungumza wakazimaliza. Kwa hiyo ndivyo tunavyotarajia mambo kuwa mazuri, kama tulivyosema kwamba kuachana si ugomvi. Kwa hiyo mambo yako shwari kwa sasa. HARMONIZE! HARMONIZE!
Sasa kitu ambacho amekizungumza OSTAZ JUMA ndo hicho, lakini nataka nikukumbushe pia juzi alichokisema kuhusiana na hii issue ya HARMONIZE na POSHY Queen iliyopelekea wakaja wakaachana. Hebu msikilize alichokizungumza hiyo, alivyosema kwamba kama nilivyosema, hicho alichokisema before ni hiki hapa.
Ya interview Kerima Story, na niliulizwa maswali mengi. Katika moja ya maswali niliyoulizwa ni kuhusu HARMONIZE na POSHY Queen. Je, ni kweli wameachana? Nasikitika kusema kwamba hawa watu wameachana kweli. POSHY Queen na HARMONIZE wameachana, wameseparatiana, hawa watu wameachana, hawa watu wameachana. Na ni ushauri tu kwa wasichana wengi ambao wakidate na wanaume ambao ni mastaa, wanaume ambao ni maarufu, na yule msichana akapata umaarufu kupitia mwanaume yule, basi msichana huyo huwa ajisahau na kujiona yeye ni star zaidi, ama na kutaka kumuonyesha yule mwanaume wake kwamba yeye apendwa sana ili kumtia wivu. Umeona? Sasa ni makosa makubwa sana wafanya wasichana. Hakuna mtu ambaye hana wivu na mpenzi wake ama na mtu wake, lazima wivu ndio lazima uwepo. Wewe huwezi ukawa una date na mtu au uko na mahusiano na mtu na mtu yule amekufanya umefahamika zaidi kuliko mwanzo ulivyokuwa ukifahamika, ama umefahamika zaidi, alafu wewe unataka uende sehemu uonekane unajulikana sana, yani kila unakuwa wai mwanamke unakuwa huko na mwanaume wako lazima uwe na respect, uwe na heshima.
Wanawake wanajisahau sana kusema kweli. Wanajisahau sana wanawake. Wanawake bwana wana mapungufu sana sana mengi. Umeona? Kwa hiyo Harmonize na POSHY Queen wameachana. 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 Wameseparate. Wameseparatiana. Harmonize akifanya kitu chochote.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alikizungumza Ostaz Juma na Musoma. Kwa hiyo leo amekuja kutoa tena habari hiyo kwamba wamerudiana na yeye ameconfirm akiwa moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Harmonize, akiwa kama shabiki, moja kati ya mashabiki kindakindaki wa Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Naye pia hapa chini ameandika kwamba kwa sasa hivi mambo ni moto Harmonize na POSHY Queen. Sasa ngoja tucheki comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza hapo Ostaz Juma na Musoma. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana nao Shekhe na Musoma anashadadia uzinifu. Umeona? Kuna watu wanasema hivyo kwa sababu huyu Ostaz bwana ni Ostaz kama unavyosikia, lakini issue ambayo inaendelea kati ya Harmonize na POSHY ni kwamba hawajaoana, ambapo kwa kawaida kijamii tunaona ni poa, lakini kwenye swala la dini haiko sawa kwamba huku yani ukiwa unaishi na mwanamke bila ndoa maana yake ni unazini, na kuzini bwana ni kosa kidini. Umeona? Yani issue ya kuzini ni kosa kidini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweka wazi, kinaonyesha wazi kabisa kwamba ni makosa kwenye upande wa kidini. Lakini kitendo cha Ostaz Juma kuandika mpaka kuandika kabisa kwamba mambo ni moto Harmonize na POSHY Queen na hawajaoana, watu ndio wamekuja kumkosoa hivyo. Kwa sababu bwana, kama umri ukifika kuna vitu inabidi uache. Sasa imagine huyu ndo baba yako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba hamna kitu mu. Hebu fikiria ndo mzee wako alafu anakuwa na mambo kama haya, unaongea nini kwa washikaji zako? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana alhamdulillah, yani sina amani. Asante wifi yetu, tunakupenda sana, sema Mungu ni mkubwa. Kuna mtu hapa anaitwa Rashida 76 ameandika hivyo. Yeye amemshukuru Mungu kwa kuona kwamba Harmonize na POSHY wamerudiana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana umezalilika we mzee. Aisee, ulimtukana juzi tu POSHY. Kuna wadau wanasema kwamba juzi hapa Ostaz Juma alikuwa anamsema. Katika hii clip ya pili ambayo nimekusikilizisha, kuna watu wamesema kwamba Ostaz Juma alikuwa anamsema vibaya POSHY na nini. Sasa leo hii wamerudiana, watu wanasema kwamba Ostaz Juma amedhalilika. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hiyo scenario ambayo imehappen na maneno ambayo ameyazungumza Ostaz Juma na Musoma. So ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.